Maana hatujui saa wala siku. Bwana Yesu asifiwe. Tukae tayari, mwana wa Adamu anakuja kunyakua walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha tu tuende moja kwa moja bila kupoteza wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu ufungue pamoja nami kitabu cha Mathayo, Mathayo 24, 24 kuanzia 3. Somaji, ningeomba utusomee pale, tuendelee.
Amen.
Amen.
Mathayo Mtakatifu 24 kuanzia 3 inasema,
Yes.
hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Hawa wanafunzi walipokuwa wameketi na dadi yao ambaye ni mwalimu wao ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakijiuliza maswali mengi wakisema, hebu tuonyeshe tu dalili za kukuja kwako, tuonyeshe tu itakuwa ni mfano wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Tuonyeshe tu itakuwa ni mfano wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukae tayari, tukijiandaa, tukiona tu hiyo dalili, tunajua ya kwamba siku hiyo ndiyo imefika, ambayo ni siku ya mwisho. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu Bwana ambaye aliyeumba mbingu na nchi, yeye peke yake ndiye anayejua siku yako ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi hatujui yale yatakayokuwepo jioni ama kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale yaliyopita tunafanya nini? Tunayajua. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyopita tunafanya nini? Tunayajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale yanayokuja hatujui, tunaachia Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu binadamu tumekuwa wajeuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa watu ambaye tunataka kujua zaidi yaliyomo ndani, lakini ukiulizwa ya kwamba mwisho wako utakuwa lini, hautajibu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Ukiulizwa ya kwamba siku yako ya mwisho itakuwa ni lini, kunaye mtu atakujibu kweli? Hata wale wasomi, wale waliosoma wakasomea kila kitu, ukiwauliza siku yako ya mwisho itakuwa lini, hata kujibu. Mambo mengine wacha tumwachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumwachie Mungu kwa sababu kilicho cha Mungu ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kilicho cha mwili ni cha mwili, kilicho cha roho ni cha roho. Bwana Yesu asifiwe. La muhimu tu ni kufuata hilo neno la Bwana ili tuweze kupata haki zetu katika ufalme wa mbinguni. Endelea.
Amen. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawajibu akasema, nyinyi nina wasiwasi na nyinyi, niko na shaka na nyinyi, angalieni msidanganywe, maana kutakuwepo na watu ambao watakuja wakijitaja kwa jina langu, wakikuja kwa njia ya jina langu, wakisema mimi ndimi Bwana, fuata njia zangu.
Amen.
Kumbe watakuwa ni watu wa uongo. Jameni, watakuja na maneno matamu, watafanya miujiza mingi, kwa sababu hili wakupotoze usiuone ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jihadhari, usije ukadanganywa ukaingia motoni. Bwana Yesu asifiwe. Basi kuna wale watu ambao wanajiita Yesu wa Tongoreni, sijui Yesu wa wapi, sijui Yesu wa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja na njia zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine watakuja na maneno mazuri mazuri wakisema ya kwamba lete shilingi 300 alafu upate 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi, kwa sababu Yesu ametupatia siri ya kutambua ya kwamba hii njia haifai, hii njia ndiyo inayofaa, na heri wewe ambaye umepatikana mahali kama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea msomaji.
Amen. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Amen.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba, yani tunahadharishwa ya kwamba angalia, kuna vita pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vita. Vita vipo. Vita vipo. Ndugu yako anaweza akakupiga vita, jirani yako anaweza akakupiga vita, yule rafiki wako wa karibu anaweza akakupiga vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita vipo. Kwa hivyo simama imara na neno la Bwana, maana Mungu hawezi akakuacha ikiwa utasimama na yeye kulingana na uwezo wa Mungu ambaye ameweka juu yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Amen. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
Ehe. Ehe.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Yes. Unaona? Taifa litaondoka kupigana na taifa. Kutakuwa na njaa, kutakuwa na mateso, kutakuwa na tetemeko. Bwana Yesu asifiwe. Hata ujifiche ndani ya shimo, hata ujifiche juu ya mti, jameni, hautapata faida yoyote. Hata uwe wapi, hautapata faida yoyote. Lakini ukiwa ndani ya Yesu utakuwa mshindi. Hizo vita havitakupata. Hautakuwa mtu wa mateso, hautakuwa mtu wa vilio, hautakuwa mtu wa njaa, hautakuwa mtu wa Bwana Yesu asifiwe. Tujihadhari, tujihadhari na manabii wa uongo, maana vita vipo, kutakuwepo na njaa, kutakuwepo na sarakasi hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Basi ningependa tu turuke twende mpaka 42 tusikie inasemaje. Haleluya. Haleluya. 24:42.
Amen. Mathayo Mtakatifu 24 kuanzia 42 inasema,
Yes.
kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Yes. Kesheni, kwa sababu hamjui ni siku ipi ambayo atakayekuja Bwana wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukeshe tukiomba, kwa sababu hatujui, huenda akakuja leo, huenda akakuja kesho. Wakati hata uko njiani, uko shambani, uko wapi, hakuna siku itasemekana ya kwamba ongojea niende kwanza nibadilishe hizi nguo, nivae viatu vizuri, nijiandae, nipige pasi nguo. Hapana, tukae tayari kila wakati. Pigia Yesu makofi, kwa sababu hatujui saa wala siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, endelea msomaji.
Amen.
Amen.
Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha wala asingaliiacha nyumba yake kuvunjwa.
Ehe. Ehe.
Amen.
Unaona? Wewe ungejua siku ya mwizi ambaye atakuja, ungekesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ungekesha ili ukabiliane na yule mwizi.
Kwa sababu asije akavunja nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Asije akavunja wokovu wako, asije akaharibu maisha yako, asije akaharibu ndoa yako, asije akakupoteza, asije akakuangamiza. Utakesha. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi pale 10:42 inasema ya kwamba tukeshe tukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana wetu hatujui saa wala siku ya kukuja kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuendelee.
Amen. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tujiweke tayari. Tujiweke tayari. Wewe Mkristo, jiweke tayari. Haleluya. Maana mwana wa Adamu yuwaja, yuko njiani yuwaja. Wewe kaa tu tayari. Mupatie maisha yako, mupatie moyo wako, mupatie imani yako. Yuko njiani anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe haujakaa hapo bure. Mwambie jirani yako, wewe haujakaa hapa, wewe haujakaa hapa bure. Mungu ana sababu na wewe mpaka akutane na hitaji lako. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Ah, jamani napendeza. Ah, ya. Ah. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea, unajua nini? Maandiko yanasema ya kwamba tuwe wapole. Haleluya. Na tuwe wapole kiasi tu. Usiwe mpole sana mpaka hata ukawa baridi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na usiwe kiherehere sana. Haleluya. Ah, jamani. Wajua, nilipoingia katika nyumba hii ya Bwana, niliona kile kitu ambacho sijawahi ona maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia tu makofi huyu Yesu jamani. Maana hata nikianza kusema itakuwa tu ni repetition. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata sitaki kuendelea na ile repetition. Mimi ninataka tu tuendelee tu na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua wakati nilipoingia mahali hapa, nilikuwa ninajua wakati tuna dance, tunachezea Yesu, eh? Kama namna hii. Wa milele milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nimeambukizwa. Oh, Jehova. Nimeambukizwa saa hii. Najikuta naenda. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Huyu Yesu atukuzwe jameni. Nakwambia nimeiba ujuzi wenu wote. Tupende tusipende. Nimeiba wote. Saa hii nikiingia hapa najua nitaanzia kushoto ama kulia. Bwana Yesu asifiwe. Ah, basi inapendeza jameni. Inapendeza sana. Ah, hebu mwanzo jipigie tu makofi wewe mwenyewe. Ah, yes. Yes. Jameni, barikiwa sana. Barikiwa sana mpendwa. Barikiwa hata kizazi chako. Vitukuu na vitukuu. Vibabu na vibabu. Barikiwa sana. Hey, Mwana Jerusalem kweli ni Jerusalem.
Amen.
Haleluya. Waja turuke tusome kitabu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee kitabu cha Luka Mtakatifu 12 kuanzia 2.
Amen. Luka Mtakatifu 12 kuanzia 2 nasema,
Yes. Yes.
lakini hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ikiwa kuna maneno unayafanya ambayo unaona umeweka siri sana, ambayo yako kinyume na Jerusalem, ambayo yako kinyume na neno la Mungu, jameni, hata kama umeficha miaka mingi, lakini siku moja ikifika yatawekwa parawanja, yatawekwa mezani, yatawekwa wazini. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni msengenyaji, hata kama wewe jameni, tuseme nini sasa? Hata kama wewe ni mchawi, Bwana Yesu asifiwe, itakuja julikana na utakuja kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Bwana lilikuja kwa sababu ya wabaya. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba kilicho sirini, ulichokiweka sirini sana kwa muda mwingi, jameni, hakuna jambo linaweza hifadhiwa miaka yote. Hata kama utahifadhi kwa muda mrefu, lakini itakuja kuwa wazi siku moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuja kufanya nini? Tuko pamoja kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuja kufanya nini? Endelea. Soma tatu.
Amen. Lakini hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Yes. Yes. Ehe.
Basi yoyote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani.
Ehe. Unaona? Eh?
Amen.
Yale unayofanya gizani, yataonekana mwangani.
Amen.
Ah, pigia tu huyu Yesu makofi basi. Ah, wewe kama ni mchawi, wewe kama ni mwizi, unafanya tu gizani, alafu unakuja unasema haleluya, unakuja unasema Yesu ni Bwana, lakini kumbe huko jameni, shetani na ashindwe. Sema shetani na ashindwe. Hata kama ni siri kwa muda mrefu, litakuja kujulikana, litakuja onekana mwangani, litakuja kuwa wazi. Hey, jameni, waja tufanye yaliyo mema yanayompendeza Bwana, kwa sababu siku ya kuvalishwa taji itakuwa ni furaha, itakuwa ni shangwe na vigelegele, itakuwa ni furaha katika wokovu wako, katika matendo yako, itakuwa ni furaha katika injili ya Bwana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Ine inasemaje?
Amen. Basi yoyote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari.
Yes. Aha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ai. Haya. Basi yani hata unayofanya hata kwa rumu yako pia, nyumba ya ndani huko. Ai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia nayo yatakuwa mwangani.
Amen.
Ai. Pigia Yesu makofi. Pigia huyu Yesu makofi. Ah. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Inapendeza. Afadhali heri wewe, heri wewe unatafuta uso, umeachana yote. Mungu akubariki, akuzidishie maisha yako yawe ya furaha. Amen. Barikiwa mtu. Amen. Asante. Ukinibariki nami pia ninapokea. Na mimi pia ninakuombea baraka kwa Mungu. Mungu akubariki. Pigia Yesu makofi jamani. Ah. Haleluya. Basi ole wako wewe unayekaa pale ukisema huyu naye anafanya nini hapa? Sasa anafanya vitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Sijui nicheke ama nilie. Aja. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Barasa ni mtu wa kufanya matendo mabaya, matendo yake yatakuwa wazi. Hata iwe ni nyumba ya ndani, anafanya matendo kule. Hata iwe ni gizani, anafanya matendo kule, yatawekwa wazi, yataweka mwangani, atajulikana matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata Barasa kama ni mwizi atajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ukinipata usinihurumie. Usinihurumie. Njoo tu useme Barasa, nilikuona Bwana. Nilikuona unaiba wewe. Nilikuona wewe, nilikuona. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Jamani, inapendeza. Inapendeza. Tunataka tumalizie. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tumalizie. Haleluya. Tunataka tumalizie tukisema aje? Shortly. Yani tumpende huyu Mungu. Tumpende huyu Mungu kiasi ya kwamba hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kupita mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Kumbukumbu la Torati 6. Bwana Yesu asifiwe. Sorry. Sorry. Ya, ni hiyo hiyo. Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia 5. Amen.
Amen.
Amen. Karibu.
Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia 5 nasema,
Yes. Yes.
nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu ndio njia peke yake. Hiyo tu ndio ufunguo wa maisha ya kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda huyu Mungu kwa nguvu zako zote na kwa maarifa yako yote na kwa moyo wako wote, utauona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utauona ufalme wa Mungu. Yaani upendo usiwe ni ule wa juujuu tu, uwe ni upendo wa ndani, upendo wa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Uwe ni upendo wa kumaanisha. Haleluya. Hata kama haumpendi huyu Mungu kwa upendo wa kumaanisha, utaonekana tu. Bwana Yesu asifiwe. Utaonekana. Haleluya. Utaonekana tu kwa sababu ya matendo yako yataambatana na kuonyesha ule upendo, kiwango ambacho umekiweka kwa sababu ya kumpenda Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mwanafunzi mmoja wa Yesu ambaye Alikuwa hata kutembea kwake, hata kuongea kwake, alikuwa anafanana na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile wakati Yesu alipokamatwa, haleluya, akaulizwa hata mwingine ni huyu. Hata sijui mnasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Alimkataa. Kulikuwepo na huyu mwingine ambaye ni Daudi. Hata kutembea kwake, hata kukaa, maongezi yake, alikuwa hata ajifiche aje, lakini alikuwa anaonekana yeye ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaonyesha tu huyu ni mtu wa kiwango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe wakati ulivyo unapotembea, ukiwa unampenda Mungu wako na moyo wako wote, ikiwa umechukua maisha yako yote umempatia Mungu, bila shaka unapotembea huku nje, hata isitoshe utakuwa unaitwa pastor. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unaitwa pastor. Pastor ndio huyo anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unaitwa yule ni mtumishi wa Mungu. Hata shetani atakuwa anakutambua. Hata wale wachawi watakuwa wanakutambua. Hata wale maadui zako watakuwa wanakutambua. Watakuwa wanasema huyo ni mtumishi wa Mungu. Pigia tu Yesu makofi. Pigia huyu Yesu makofi. Wapi vigelegele kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda huyu Mungu kwa moyo wako wote, ukijitolea maisha yako yote ukampatia yeye, yani ukamaanisha, ukasema Mungu ni wewe, watoto wangu ni kwako, familia yangu ni kwako, kila kitu changu ni chako. Popote utakapotembea utaonekana wewe ni mtumishi wa Mungu. Pigia huyu Yesu makofi. Inapendeza. Inapendeza. Kwa sababu gani? Mara mingi nimejifunza kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka ambazo nimekuwa nikipewa kule mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu na nikasoma nikajua ya kwamba maybe kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anaweza tumia yule mtu akakupa ufahamu, hata awe ni Mkristo ama si Mkristo, awe ameokoka ama hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akamtumia akakupatia ujumbe mwingine mpaka wewe mwenyewe ukasema, ah, Mungu ni wewe ama ni shetani? Bwana Yesu asifiwe. Yani ni hivi, mimi nimekuwa katika harakati ya kazi zangu za barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa ufupi ni kazi ya bodaboda. Haleluya. Nafikiri nyote mnafahamu kazi ya bodaboda vile ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wa bodaboda wanadharauliwa sana. Haki kweli wanadharauliwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kunao wale wanaoharibia. Bwana Yesu asifiwe. Wote si wabaya, lakini kuna wale wanaoharibia bodaboda sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ile harakati ya kufanya ile kazi, Bwana Yesu asifiwe, katika kujiweka ambayo nimejiweka, wakati ninapoona hapa hivi, hapa nifai, ninasonga naenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninapoona hata mwingine anaasha tu sigara, Bwana Yesu asifiwe, namwambia siwezi mwambia inaniumiza, lakini namwambia tu ndugu yangu ni sawa, lakini naona umenifukuza. Bwana Yesu asifiwe. Natoka hapo naenda kwingine, nasema oh, ama wewe ni wale pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa iko hivi, jambo tu la kushangaza. Nilikuwa nikiwa na wenzangu barabarani tunatembea, maybe tunatoka kama mkutano ama kesha ama kanisani, tunaenda manyumbani. Wenzangu wanashangaa, "We pastor, pastor, pastor." Wakati huo, kumbuka, wakati huo mimi si pastor. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo yani hata sina hiyo, yani sina hiyo ufahamu kama itawahi kuwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa naitwa pastor, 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 pastor. Hata kuna siku nilikuwa na pasta wangu mwingine, Pastor John anamjua na mama Elikana, Pastor William. Sasa tumemaliza ibada tunaenda feri. Sasa tunatembea pale njiani, kila bodaboda anayepita, "We pastor, pastor," anashangaa, "Huyu hata simjui," kumbe ananiambia mimi. Tukienda tena tukisonga tena, "We pastor." Kwa vibanda vya wamama mboga, "Pastor." Jameni, mpaka pastor hata akashangaa, yani kunaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hizo ni baraka ambazo ninapewa, lakini mimi mwenyewe ninakataa kuzipokea. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, kuna mambo mengine unaweza yapata kwa njia nyingine ya kiajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na matendo yako utawekwa majina. Kama yeye ni mwizi utaitwa mwizi. Kama wewe ni mtu wa Mungu utaitwa wewe ni mja Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, tutengeneze matendo yetu ili tuuone huu ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kukaa kwetu, hata kufaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tufae mavazi yanayopendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka ndani hadi nje. Haleluya. Jamani, inapendeza. Haleluya. Tunataka tumalizie na kitabu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tu tusome.